Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mardoche Chiza, ndiyo jina langu. Sasa kama mnavyoona na ndugu yangu huyu ambaye mavazi yake namtambulisha na mmemjua tayari ni nani. Na kama nilivyotangulia kusema katika peji yetu ya Facebook ya kuwa kuna watu ambao tutakutanana nao kwa kufanya mazungumzo, na tayari tumeshakutanana na yeye na tunaanza hivi. Na siku ya leo tutakuwa na mada, yani tutakuwa na anwani ya mada, topic ya mada ambayo itakuwa imesema kati ya Yesu na Muhammadi ni nani wa kufuata? Ndiyo mada hiyo, yani ndiyo mada tutakayozungumza siku ya leo. Na mimi nitakayeanza kuanzisha mada hii, na naanza tu mara moja. Naanza na mada yenye kusema kati ya Yesu na Muhammadi ni nani wa kufuata? Ndiyo anwani ya mada. Yaani bila kwa kuenda mbali, kwanza inabidi tunajibu swali ya mada, afu natamba na dakika zangu. Msomaji, utanisaidia na kitabu cha Yohana 14:6
Naam. Yohana kama hivi katika jina la Yesu Kristo.
kabisa.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli.
mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu ni nani?
Ni njia, ni njia na pia ni uzima.
Yesu ni nini? Ehe. Ehe. Yaani kila ambaye atakayefuata Yesu atafuata Yesu kwa sababu ni njia, kweli na uzima. Tuko pamoja?
Ndio.
Yaani hiyo kwanza nimemaliza mada. Anwani ya mada, kati ya Yesu na Muhammadi ni nani wa kufuata? Tumeona ya kuwa kwanza Yesu ni njia, kweli na uzima. Yaani ukifuata Yesu utapata kweli, ukifuata Yesu utapata uzima, ukifuata Yesu utakuwa katika njia. Yaani hiyo haipingiki. Kando na hilo sasa tunaenda sasa ya kuangalia vigezo kwa kuangalia mada, yani tuangalia vigezo vya kuangalia mtu ambaye utakayemfuata. Na ningetamani kwanza msomaji unisaidie na kitabu cha Yohana wa kwanza 2:25, 2:25, kitabu ya Yohana kabisa.
Naam. Yake inasema hivi, na hii ndiyo ahadi, na hii ndiyo ahadi, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima wa milele.
Ehe. Rudia, rudia. Ehe. Yani ehe. Ehe. Yani kuna ahadi ambao Yesu alituahidia, na hiyo ahadi ni nini?
Ni uzima wa milele.
Sasa naacha hapa hoja ipatikane andiko katika Qur'an ambayo inasema na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima wa milele. Kando na hilo msomaji, tunapata katika Biblia sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
Naam, uzima wa milele,
Sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
uzima wa milele.
Turudie sasa katika Qur'ani, wao wanaahidiwa nini?
Korani
Nisaidie na kitabu ya Qur'ani 47:10 yake, 47:19 kabisa.
inasema hivi, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Naomba magufira kwa Waislamu wanawake na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Ehe. Kabisa. Ehe. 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 Na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda wanani.
Waislamu,
Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda wanani.
Waislamu,
Sisi Wakristo Yesu ametuahidia nini?
uzima wa milele
Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda.
pa Waislamu.
Sasa katika Qur'ani tuangalie mahali ambapo Waislamu wanakwenda.
Naam. Ehe.
Nisaidie na Qur'ani 19 75 nadhani hapo 71, twende.
19:71 inasema hivi, wala hakuna yeyote katika ninyi
Ehe. Tunasoma katika kitabu cha Qur'an. Qur'an inasema na Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda yaani Mwenyezi Mungu anajua wapi ambapo Waislamu watafanya nini.
Waislamu watakwenda.
Sasa hiyo Qur'ani tuambie wapi Waislamu watakwenda, twende kabisa.
Inasema hivi mwalimu, wala hakuna yeyote
Wala hakuna yeyote, ehe,
katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jehanamu.
yani hakuna yeyote katika ninyi ila ni wenye kuifikia hiyo yani Wote watakwenda wapi?
Jehanamu.
Na sisi Wakristo tunaidiwa nini?
Jehanamu. Uzima wa milele.
Waislamu wanawaidia nini?
Jehanamu.
Takbir. Hawezi akasema maana hiyo imefika. Sasa tunaenda katika Qur'ani nzima na tumeshatambua ya kuwa sisi Wakristo tukifuata Yesu, yani tunaenda tukifuata Yesu kwa sababu tunajua faida yetu ya kufuata Yesu ni nini.
Ndiyo.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 2:25, Yohana anasema na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima Yani sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
Uzima wa milele. Uzima wa milele.
Sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Tulipoenda katika Qur'ani, Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anajua mahali pa kwenda wanani.
Waislamu.
Tulipoangalia wapi Mwenyezi Mungu anapenda Waislamu waende, katika 1971 Qur'ani inasema wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni wenye kuifikia hiyo.
Hiyo Jehanamu.
Sasa yani Waislamu wote watakwenda wapi?
Jehanamu.
Sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Sasa utaenda jehanamu na huko naona.
Hasha.
Utaenda jehanamu na huko naona.
Hasha mwalimu.
Yaani nakanusha mada nikisema sisi Wakristo tukifuata Yesu kuna faida.
Ndiyo.
Yaani tunafuata Yesu na kufuata Yesu kuna faida. Na faida yetu moja ni kwa sababu ya uzima Sisi tunaahidiwa nini?
Wa milele. Uzima wa milele.
Sisi Wakristo tunaahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Naacha hoja hapa ipatikane andiko katika Qur'ani ambapo Qur'ani inasema na ahadi ambayo Muhammad amewaahidia ni uzima wa nini?
Wa milele.
Ila tumeona katika Qur'ani wote watakwenda wapi?
Jehanamu.
Sasa utaenda jehanamu nako unaona.
Asha mwalimu.
Sasa namaliza kwa mada na hiyo ni mada yetu yenye kusema kati ya Yesu na Muhammad ni nani wa kufuata?
Nani wa kufuatwa?
Msomaji, tuangalie kwanza, kuna watu ambao waliofuata Yesu. Kuna mahali ambapo Yesu alifika akasema mnifuateni.
Naam.
Nisaidie na kitabu cha Mathayo 4:18.
Mathayo 4 tembea
Naye alipokuwa akitembea
kando ya bahari ya Galilaya, akawaambia, nifuateni,
Yesu akakutana Petro akivua samaki katika bahari, akamwambia nini?
nifuateni.
Si Petro akafuata Yesu.
Naam.
Sasa ikafikia wakati Petro nafuata Yesu, ila faida yangu ya kufuata Yesu ni nini? Sasa ikafikiria mahali ambapo ukisoma katika kitabu cha Yohana hiyo 6:66 hapo.
6:96 wake wakarejea nyuma wasiambatane naye tena.
Ehe, kabisa. Ehe, ehe, ehe,
Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani?
ehe, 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 ehe.
Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Yaani Petro alipofuata Yesu, Petro akasema mtu akifuata Yesu kuna nini?
Kuna uzima wa milele
Petro akapata uzima wa milele kupitia nani?
kwa kufuata Yesu.
Hilo alikanushi, si ndio msomaji?
Naam mwalimu.
Sasa tunaenda sasa kwa kuangalia sasa vigezo vya kuangalia kwa nini tufuate Yesu. Yaani ila tuangalie mada yetu, inabidi tunaangalia vigezo ambavyo vitatutumwa tufuate Yesu Kristo. Si ndio msomaji?
Naam.
Katika kitabu cha hiyo tu Yohana 14:6 Yesu akawaambia, twende.
14:6. Aha, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia mimi ndimi.
njia, ni njia, ni njia.
Yaani Yesu ni nani? Yaani Yesu ni nani? Tuangalie sasa ili tufuate Muhammadi. Je, Muhammadi ni njia? Nisaidie na kitabu cha Qur'an 1:6 yake Qur'an.
Naam. 1:6 inasema hivi: tuongoze katika njia
Ehe, twende. Ehe, iliyofanya aje?
iliyonyooka,
Yaani Muhammadi anasema tuongoze njia iliyofanya aje?
iliyonyooka,
Muhammadi anasema tuonyeshe njia iliyofanya aje?
iliyonyooka.
Ila Yesu ni nani?
Ni njia, ni njia.
Ila Yesu ni nani? Sasa naacha hoja, utafuata mwenye njia ama utafuata mwenye kuongozewa njia?
Haya,
Hiyo ni hoja tajibu hapa. Yaani unasikia msomaji?
ndiyo
Kwa Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi, mimi ndimi, Ila Muhammad katika kitabu ya Qur'an anasema tuongoze nini?
njia, Njia. Tuongoze njia Iliyonyooka.
Iliyofanya aje? Yaani Muhammad anaomba aongozewe nini?
Njia iliyonyooka.
Sasa utafuata mwenye kuongozewa njia wala utafuata mwenye njia?
Yaani mwenye njia ndio wa kufuatwa.
Tunaona ya kuwa tukifuata Yesu kuna faida.
Ndio.
Nisaidie msomaji katika andiko moja la Yohana 17:4.
Naam. 17:4 Inasema hivi: katika jina la Yesu Kristo.
Kabisa. Twende.
Vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Tunasoma katika kitabu cha Yohana 17:2. Yohana anasema kama vile ulivyomupa mamlaka juu ya wote Yani Yesu kapewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
wenye mwili. Wenye mwili.
Naomba tu hapa swali moja, tuko pamoja? Kila mwenye mwili tu atie mkono yulu. Yani kama una mwili, Ndugu yangu una mwili?
Tuna mwili. Yeah.
Ndugu yangu una mwili? Yani naomba tu, maandiko nasema Yesu akapewa mamlaka juu ya wote Yesu akapewa mamlaka juu ya wote Naomba tu kila mwenye mwili atie mkono juu, msomaji.
wenye mwili. wenye mwili.
Sasa wewe una mwili, tungetia tu mkono mwili. Oh, tia mkono juu ndugu yangu, hauna mwili, hii ndo mwili. Angetia mkono juu tafadhali, hauna mwili. Kila mwenye Yesu akapewa mamlaka kila mwenye mwili atie mkono juu.
mwili.
Malizia.
Naendelea na kusema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote, Ili kwamba wote, Ili kwamba wote,
Rudia. Rudia. ili kwamba wote
uliompa awape uzima wa milele.
Yani Yesu amepewa mamlaka juu ya wote
wenye mwili.
Sasa kila mwenye mwili Yesu atampa nini?
Uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani Yesu amepewa mamlaka juu ya wote
wenye mwili.
Yani kila mwenye mwili Yesu yuko na mamlaka juu yake.
Ndio.
Si ndio msomaji?
Ndio.
Yani kila mwenye mwili inabidi Yesu ampe nini?
Uzima wa milele.
Kila mwenye mwili inabidi Yesu ampe nini?
Uzima wa milele.
Na kama ndugu yangu ako na mwili hapa, yani atapewa uzima wa milele kupitia nani?
Kupitia Yesu.
Na acha hapa hoja. Kuna andiko katika Qur'an ambayo Muhammadi, tuko pamoja, amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili kwamba wape uzima wa milele.
Ndiyo, Haitapatikana mpaka kiyama.
Kuna hiyo Yani kama